Nothing but the blood of Jesus.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Come on, somebody sing it.
Bwana anao uwezo kunipa wokovu.
Weza kunipa wokovu. Ndugu yangu ulioko hapa, ukisikia sauti hii, naitwa Mchungaji Amos Shango. Ni mtumishi wa Mungu, niko hapa, napatikana katika eneo hili G Sound, na niko hewani kwa vipindi vitakuwepo vingi, lakini somo letu ambalo leo nataka niseme na wewe, Bwana amenipa kitu cha kusema na wewe unayenitazama, na hata hivyo nisiposema nitakuwa kama mbwa asiyebweka. Na somo letu linasema kutokujua. Kutokujua ni madhara makubwa. Kutokujua, baada ya kutazama na jinsi Mungu alivyonielekeza, nikaona ni sawa na ng'ombe ambaye anaongoza njia huku hajui kuwa anapelekwa machinjoni, na anatikisa mkia huku anakula njiani, na hajui kwamba ataangamia au atachinjwa, watu watamla nyama. Jambo lingine, kutokujua ni usiku wa giza, ni sawa na mtu tu aliyelala. Ukisoma Biblia katika Matendo ile 5, kuna watu tena pale wawili ninataka kuwazungumzia, naye ni Anania na Safira. Anania wakauza kiwanja ili wapeleke zile fedha, kwa sababu walikubaliana kwamba kwa uaminifu kila mtu auze kitu alete kwa miguuni mwa mitume. Biblia yangu inaniambia kwamba akauza wakapeleka, lakini akatangulia yule Anania akampelekea Petro. Petro akachungulia, akajua kwamba kwa kweli hii sadaka si halali. Akamwambia Anania, kwa nini hichi ndicho ambacho umeuza? Akasema ndio. Lakini akasema kwamba kwa nini unamdanganya Roho wa Mungu? Akasema ndicho ambacho tumeuza. Akaanguka chini, akaanguka akafa. Na hata hivyo tunaona kwamba mke wake Biblia inasema kwamba akaja baada hapo, akaambiwa ndicho mlichouza. Akasema ndicho tulichouza. Akaulizwa na Petro kwamba mtumishi wa Mungu, angalia hii miguu imetoka kumzika mume wako, ndicho mlichouza. Bado hajafumbuka, bado hajajua. Akaulizwa mara ya pili, ya tatu, akasema ndicho tulichouza. Akaanguka akafa. Wewe unayenitazama, unafikiri unaona nini hapo ndani? Mimi nimeona kwamba tatizo ni kutokujua. Angelijua leo anarudi mavumbini kwa sababu ya kumdanganya Mungu, kwa sababu ya kuto kufanya kile ambacho Mungu anatakiwa kufanya. Mitume wamemwambia hivi, yeye akafanya kinyume. Tatizo hakujua kwamba atakufa. Mpendo wangu, nimependa kukwambia habari hizi, na kwa siku ya leo taishi hapa kaunti hii ya G Sound, na namba zangu za simu ni 0765 85 1188, na utapata ufumbuzi, tutapata ufumbuzi na swala hili la madhara ya kutokujua. Kwa wakati mwingine, bye bye.